Lakini mimi nimepost picha afu nimesema Ramadhan Karim. Ni picha ya kawaida sasa, lakini wapo watu ambao wameumbwa kwa ajili ya kubadilisha maneno, kucholea habari picha. Ile ni picha ya kawaida kama picha zingine tulipiga tukiwa tumealikwa kwenye futari, na kabla ya kupiga picha tulikuwa tumesali kwenye safa moja. Mimi nilikaa safa ya mbele, okay, Ali alikaa safa ya nyuma. Baada ya hapo tukaenda kupiga, tukaitwa na wenyeji wetu waliotualika pale kwenye kufuturu, bwana, imebidi mje kama maselebu ambao mna support, mnasaidia awareness ya watu kujua mambo ya wagonjwa wa vichwa vikubwa. Tukaenda tukazungumza kidogo, muda wa kupiga picha tukapiga. Lakini watu tena washaleta mastori nini. Mimi naomba ifahamike kwamba kama mimi siwezi kuja kuwa na matatizo na Ali hata itokee nini. Mimi mfanya biashara. Na kwa nini niwe na matatizo na Ali? Na hata pia hivyo hata Ali na Nasibu hawana tatizo ambalo watu wanafikiria lipo. Biashara ya mziki bila kutengeneza challenge haiwezi kukua. Kwa hiyo ni challenge za mziki, lakini sio chuki ambazo wanafikiria kama hatutoweza hata kupiga picha au kukaa kwenye siti moja au hata kupigana simu. Mimi ndani ya wiki moja lazima mara tatu mara nne niongee na uongozi wa Alikiba. Lazima, sio hiari. Nitakaa nitampigia meneja yake, nitaongea naye. Hiyo ni lazima.
Okay.
Yeah. No, sijawahi kukaa naye. Mtu ambaye anayemmanage yeye mimi ni mtu ambaye labda mimi amenifundisha pia baadhi ya kazi. Kwa hiyo najua anaweza kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo sina sababu ya eti kuona kuna sehemu amenasa wakati yuko na mwalimu wangu, si uongo huo. Yeah. Ni mtu ambaye amenisaidia vitu vingi huko nyuma sana. 7, sitaki kuwa mwongo. Lakini tukikutana stories zetu ni za sisi tu. Hatujawahi kusema, hajawahi kuniuliza sijui muziki wa Diamond vipi au mimi nimuulize muziki wa Ali vipi. Ila zikitokea story mbaya ndo tutatumia na message huku tunacheka kwamba wajinga hawa. Ni hizo, lakini haijawahi kutokea mimi na yeye kuna kama story mbaya imetokea alafu mimi na yeye tukagombana. Haijawahi. Na mimi najua Diamond hajawahi kugombana na Ali. Story to rumors, walisha kukutana kuna sehemu studio wakakaa. Tuna picha ambayo Diamond na Ali wako studio. Siku moja tukijisikia tunaona sisi tutaisambaza ili waendelee kuongea watu.
Okay.
Yeah. Mwaka jana. Siwezi kusema kila kitu. Siwezi kusema kila kitu. Ila tuna picha, tuna video, tuna sauti ambazo wanapiga story in a way kama wana upendo. So kama tungekuwa tunataka kuwaonesha watu kwamba hakuna tatizo. Unajua mtu ushamwambia hakuna tatizo haelewi. Kwa basi daba siku moja soon nafikiri mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuipost ile video soon. Ili kuwaonesha watu kama there is nothing between Ali na nani na Nasibu. Na wale ni watoto wa Kiislamu pia. Tukae tukijua kama mziki unabakia kwa mziki, ushabiki ubakie kwa ushabiki, lakini haimaanishi kama shabiki wa timu ya Simba akiwekiwa chakula na mtu wa Yanga Ali maana yake labda atawekewa sumu. Sio kweli. Ushabiki ni ushabiki na unyumbani unabakia kuwa unyumbani. Yeah. Kiasi kikubwa sana hizi timu za kwenye mitandao tena kipindi hiki ndio zimekuwa zina nguvu, makelele. Unaweza ukaposti picha yako wewe una maana nyingine kabisa. Utamkuta mtu kachomoa idea yake, akianza mmoja au chini wote mitusi unakula wewe. By the way, mwanzo sikuwa nimezoea, nilikuwa ni mtu akitukana nastuka, lakini sasa hivi mtu akitukana kama akanipa juisi vile na kunywa na shusia hivyo. Hata nilipotumiwa ile picha ya jana na wale jamaa ambaye alonipiga, nikakaa nayo kwanza kama nusu saa hivi. Nikaona watu ameposti Omi. Yeye amesema tu Ramadhani Karimu. Watu wakaanza kutukana mle kwa Omi. Hey, sasa kwani amekosea nini mpaka watu chini wanatukana? Ikabidi nipost mimi mwenyewe ili nionyeshe watu kama hakuna tatizo. Hivyo. Haiwezi. Yaani mimi narudia tena, mimi bosi wa Alikiba nikikuonyesha simu yangu hapa na nimetoka kuchat naye majuzi na 3 to 4 days nimetoka kuchat naye. Na naweza nikakaa nikimkumbuka mama mambo hizo, yani si yani lazima mtafutie mwanangu zawadi kila birthday, lazima watoto zangu wote wawili yani lazima watafutie zawadi za birthday. Sasa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu. Hatuna matatizo kama ambayo wananchi au wanatimu ambao wana create zipo. Hizi ni challenge za muziki, ni biashara tu. Yani zile kelele za Kiba na Diamond zimetengeneza mazingira ya muziki kuwa serious, watu wana focus na sasa hivi serious, wanaangalia serious, lakini zisiende kwenye vita. Hakuna vita.